Wakati kila mmoja akiendelea kujiuliza huu mvutano kati ya kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga na bodi ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na TFF utaishia wapi? Nani ataibuka mshindi katika hili? Kila mmoja amekuwa na wasiwasi kwa sababu kinachoendelea sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara ni zaidi hatari, kwa sababu hatukutarajia kufika hapa. Watu wanatoa siri za ndani ambazo inawezekana hazistahili hata kuzungumzwa mbele za watu. Tunajiuliza kwa nini tumefika hatua ya kutoa siri na mawasiliano ya kampuni na kampuni hadharani namna hii? Maana yake inaonekana inawezekana kulikuwa na makubaliano ambayo Young Africans waliyathibitisha na TFF waliyathibitisha kuishi kwa utaratibu huu. Ni sawasawa na kusema kwamba wewe umepanga nyumba na mwenye nyumba amekuwa akikopa kwako, na jinsi anavyokopa kwako unamwambia huu mkopo unaokupatia nimelipia tunasema ile kodi ya nyumba. Lakini mwisho wa siku vitu vimekuwa ni vingi sana. Jana niliona andiko la Ally Kamwe akiwaendea Simba Sports Club mara baada ya Simba kutoa taarifa kwa umma kwamba wao wanachokijua mechi itapigwa tarehe 8. Ally Kamwe akaandika, Makolo katika hili bora mngekaa kimya tu, jamii ya watu wenye maarifa na akili timamu imeshajua unafiki wenu. Mwanzo mlitangaza hamtashiriki ligi tena mpaka mtakapopewa ripoti ya uchunguzi wa kilichokwamisha dabi. Ila baada ya mchango wenu mlioseti kujibu, mnatoka mbele eti mnataka tena mechi. Wanafiki wakubwa nyie. Kilichobadilika ni nini? Ni mtu tofauti aliandika mwanzo akidai achezi tena mpaka ripoti itoke, na huyo aliandika huu upuuzi wenu leo jana hiyo. Au kwa ile ya mwanzo iliandikwa usiku sana tu, mwandishi alishavesha kichwani akajiandikia msiyoweza kuyasimamia. Ninawaambia tu katika hili kudai haki na ripoti, hatuhitaji sapoti yenu. Sisi tunajimudu, tunaweza kuyapambania masilahi yetu bila unafiki wenu. Nyie tulizeni mshono, ikifika tarehe mlioambiwa pelekeni timu, mchukue point 3 na tangazeni ubingwa. Mchecheto ni wa nini kwani? Mtaacha maswali mengi kwa watu kuonyesha mna wasiwasi na hamjiamini. Sisi tunasimamia masilahi ya mpira, haki tendeke, alafu ndio mechi halali ipigwe. Tunawatamani sana na mnalijua hilo. Na niye ni vyema hamkuja na ni vyema mkajua mapambano yetu sio kwa ajili ya kubeba ubingwa mezani. Sisi hatutakuwa tayari kubeba ubingwa mezani bila kumalizana na nyie uwanjani. Haki ikishatendeka tutawafuata kivyovyote vile, tumalizane na tukomeshe kimdomo chenu. Sasa tuacheni kidogo tumalize jambo lililopo mezani. Kwa hiyo alikuwa ni maneno ya Ahmed Ally ambaye aliandika na yalipata likes nyingi, likes 29,259. Si mchezo. Asubuhi ya leo Ahmed Ally na yeye akaona sio kweli, mimi sio mtoto mdogo na mimi ndio mwenye kazi ya kujibizana na wewe mtoto mdogo. Akasema, nimepitia kwa utulivu matakwa ya nyuma mwiko walivyoyawasilisha bodi ya ligi. Nimeona kuna usela mwingi baada ya hoja ya msingi. Unataka katibu mkuu TFF ajiuzulu kwa kushindwa kusimamia waamuzi? Pengine hamjui kazi za katibu mkuu. Jukumu lake ni kuandaa kozi za waamuzi, kuboresha masilahi yao na kuadhibu wanaokosea. Yote haya yanafanyika kwa 100%. Kwa hiyo Simba wanakubali kwamba haya yote yanatendeka kwa 100%, hususan kupitia kwa Ahmed Ally. Kumbuka tuliwahi kuona hapa Simba na wao wakilalamika kuhusu masuala ya waamuzi, lakini kwenye ile anakuambia yanatendeka kwa 100%, kwa hiyo hilo halina shaka. Akaendelea kusema mafanikio ya leo kwenye mpira wa miguu ni kutokana na mchango wa mtendaji mkuu akisimamiwa vyema na Rais Wallace Karia na kamati yake tendaji. Timu zote za taifa za madaraja yote zinapishana kwenye michuano ya Afrika. Hii ni kazi ya katibu mkuu. Siko hapa kuelezea mafanikio yake, itoshe kusema tu mpira wa miguu hauko tayari kupoteza lulu kwa masilahi yenu. Wanataka pia mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo naye ajiuzulu. Kwa kosa gani? Ubaya wa Kasongo umeanza lini? Wakati mnachukua ubingwa mara tatu hamkuona ubaya wa Kasongo? Kasongo huyu chini ya utawala wake ligi yetu imeshika nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Vipo vilabu vinajiendesha kwa fedha kutoka kwa wadhamini waliotafutwa na bodi ya ligi kuu, bodi ya ligi ya Kasongo. Tuambie tu hatutajiandaa kumpoteza Kasongo hivi sasa. Mazuri yake ni mengi kuliko ubaya mnaompakazia. Ninachokiona mimi, haya ni mapambano ya kutaka kuweka watu wenu kwenye nyadhifa hizo na sio watenda haki, bali wasimamie maslahi yenu.
na hatuwezi kuruhusu hilo litokee. Anaendelea kusema mikwara yenu ya kutoshiriki ligi msimu ujao mpaka matakwa yenu yakifanyia kazi, huo ni mkwara wa bata. Mpira wa nchi hii unaweza kwenda bila wewe, watu watafurahi. Amepotea Pan Africa, Red Stars, Cosmopolitan, wewe ni nani? By the way, timu yenu ni Sports Club. Mkiona mpira umewashinda, nendeni mkacheze boxing ama basketball. Kwa hiyo alikuwa ni maneno yake na amepata likes nyingi mpaka sasa hivi, na naona jinsi ambavyo watu wanaendelea kucomment na naamini atajibiwa, na akijibiwa ni na mimi nitakuja hapa kukwambia. Lakini kuna mdau pale akamjibu, kama TFF na bodi ya ligi ipo sahihi 100%, je, uligoma nini kutopeleka timu tarehe 8 March mwaka 2025? Kama hakuna changamoto yoyote, ulitoa tamko la nini kuhusu kususia mechi ile na ulitaka uchunguzi gani? Au tatizo limetatuliwa na nani mpaka useme mpo tayari? Kiufupi, Simba hamna akili, Ahmed Ally una akili na utabakia kuwa hivyo mpaka mwisho wa mpira. Ukinipa majibu ya barua yenu ya tarehe 8 bila hisia, nitawasikiliza na nitawaelewesha. Ninachokiona sasa ni miamko na upuuzi wa Simba Sports Club na viongozi wa ligi kuu. Bana, jamaa ameweka maneno yake hapo na chini watu wamemshukia vibaya sana, kila mmoja anajaribu kupambana naye. Haya ni hivi ni vijimambo ambavyo bado vinaendelea kwenye mitandao mbalimbali, kila mmoja akijaribu kuonesha kwamba upande aliopo ndio upande sahihi na kila mmoja akijaribu kuonesha kwamba yeye yuko wazi. Usisahau kwamba siku ya hii leo tunaenda kushuhudia kikao ambacho kitafanyika kati ya Young Africans, mtu wa fedha wa Young Africans pamoja na mtu wa TFF. Lengo mahususi ni kwa ajili ya kumpa taarifa kamili yani nini ambacho kilichotokea, ili basi kila mmoja atoe ule wasiwasi. Na Young Africans kama wana deni basi litajulikana leo, na kama Young Africans hawana deni basi litajulikana leo. Lakini kumbuka bodi ya ligi kuu Tanzania Bara wao wameendelea kusisitiza kwamba mchezo wa namba 184 wenyewe utaendelea vizuri tarehe 15 Juni mwaka 2025 kama ilivyopangwa, na wanasema hakuna kilichobadilika. Yote kwa yote tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyoenda. Kimsingi mpaka sasa hatuwezi tukasema kuna moshi mweupe ama moshi mweusi. Young Africans wako tayari kupoteza ubingwa ili waweze kusekiwa kile wanachokihitaji. Na ukikaa chini ukaangalia utakubaliana na mimi kwamba mpaka sasa hivi hata wadau wenyewe wa mpira wamepasuka katika mapande mawili. Wapo ambao wanamsupport Young Africans na wapo ambao wanaisupport bodi ya ligi kuu Tanzania Bara. Na huu mpasuko ndio ambao unaenda kuleta revolution yenyewe kwenye mpira miguu, kwa sababu pamoja na kwamba Young Africans asipopewa haki yake tayari kutakuwa na damage ambayo ipo, na hiyo damage itabidi ipate kujibiwa vizuri. Mimi naamini kabisa nimekupa kile ambacho nastahili kukupatia. Sasa tusubiri kuona jinsi ambavyo mambo yatakavyoenda. Mimi naitwa Almachius Boniface Kenyasi, nitaendelea kukupa update. Asante and bye bye.